Sisi kama viongozi vya dini, jambo hilo tunalikemea kwa nguvu zote, na kwa sababu serikali ya Tanzania iko macho, na hapa ulinzi wa polisi tangu mkoa, taifa, wilaya wako hapa, kama alivyoongea kamanda wa polisi wa mkoa, sisi tuweze kulipa jeshi la polisi ushirikiano.
Huenda labda wameingia sana kwenye mambo ya kiushirikina ambao wanaamini kuwa watapata hela kwa haraka haraka. Ninavyosema wanafanya haraka haraka, yani wanajihusisha na mambo ya kiushirikina, wanaamini kwa imani zao kuwa watapata hizo pesa.
Wazazi tunashindwa kuwawajibisha watoto wetu kutokana na makosa wanayofanya, tukiona wako sahihi. Na yule yeyote atakayesimama kushabikia kwamba kitu fulani hakifai, anaonekana ni adui ya sofaa. Hili ni jambo la kwanza.
Hapa tumeitisha kikao hiki kwa lengo moja kubwa au mawili. Lengo la kwanza ni kuwajulisha moja kwa moja kwamba jeshi la polisi tayari tumeshaanza upelelezi au tumeshaanza uchunguzi kuhusiana na tukio hili ili tuweze kuwabaini wale ambao wamehusika. Hii sitafanya siri, nataka niwaambie mpaka sasa hivi kuna watu wane tunawashikilia kuhusiana na hili tukio. Watu wane tayari tunawashikilia.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.